Chibukati, RIP. Mungu amrehemu maskini. Jamani wa Kenya, jinsi mnavyofurahia. Astaghfirullah. He, sijaona watu wakuwa na furaha hivyo. Yaani mwenzako ameenda unacheka. Mungu atusamehe. Lakini jamani, tumkumbuke kwa mazuri, maana amehudumia hii Kenya. He? Amefanya kazi, na pia tuipe pole familia yake, badala ya kumcheka, Badala ya kumcheka na kuutusi na kutukana. Haitatusaidia. Kila mtu njia ni hiyo hiyo. Yeye ni leo na kesho haijulikani ni mimi ama ni wewe mwenzangu. Je, leo katuacha. Je, wewe hujui siku yako ni lini? Tusimcheke jamani, familia inasikitika pia. Kifo si cha kuchekana. Familia ina masikitiko, tuwapeni pole, tuambieni pole, ndugu yetu umetuacha, ana watoto, ana mke. Wapendwa wake wanalia, sisi tunafurahi kwamba amefanya makosa wakati wa kupiga kura. Hapana, maskini Mwenyezi Mungu amrahamu. Angekuwa Muislamu basi tungekuwa tushamzika, lakini kwa kuwa kwa tofauti kidogo na imani ya Kiislamu, basi watabidi wamkumbuke. Serikali itafanya maneno mazuri, ikae kama ni siku mbili ni siku tatu mochwari, alafu ndo atolewe azikwe. Lakini binafsi napeana pole kwa familia yake, maana msiba si jambo dogo na msiba hauzoeleki. Leo kikupata wewe, kesho una mwingine, kesho kutwa uko kwangu. Hivyo ndo hali ya msiba ulivyo, hauzoeleki. Yaani kila siku msiba ni mgeni. Kwa hivyo msiba si jambo la kumcheka mwenzio. Haijalishi hata kama mwenzako alikuwa na mapungufu ama alikufanyia ubaya ama alifanya kitu kibaya kwako ama kwa mwingine ama kwa watu wengine. Lakini msiba hufai kumcheka mtu. Jamani, tujitahidini. 254 wenzangu, ndugu zangu, tusichekane. Jambo likishapita limepita. Lile jambo limepita kwa sababu lishaandikwa. Unaona, lilikuwa latakiwa liwe vile kwa ule wakati ule. Kwa hivyo tusimcheke mtu. Mtu akipata matatizo, yatakana mkumbatie, umpe pole na si kumshika jamani. Kwa hivyo binafsi nawapatia pole familia, ndugu, jamaa na marafiki. Poleni nyote kwa msiba. Mungu ampumzishe pahali pema penye wema peponi. Amin.